Wakati na majira yake. Mwambie hivyo, kila wakati na majira yake, na kila kitu na wakati wake. Na kama salamu zimeisha fashion, si ni kumaanisha kuna kitu haiwezi isha fashion. Amen. Maandiko inasemaga kila kitu kitabadilika, kila kitu kinaweza isha, lakini neno la Mungu ndilo litaisha. Bwana asifiwe. Hata mbingu na nchi inasemekana itaondoka, lakini neno la Mungu litabaki kuwa milele. Bwana asifiwe. Siku ya leo nataka tu tuende kwa haraka sana, kwa sababu tuko na ibada special. Wakati umeniona nimevaa hii suti ya kazi ya Mungu ama hii nguo ya ibada, inamaanisha kuna ibada special. Leo tuko na ibada ya meza ya Bwana katika hekalu letu la Hema la Maombi. Asante kwa wale ambao wako nyumbani, Mungu awabariki sana, Mungu awainue, na ni asante sana pia kwa kushirikiana nasi kututazama kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni YouTube plus kule kwa Facebook. Mungu awabariki sana. Na bila kutupa wakati, nataka tuingie katika maandiko ya siku ya leo, na kitabu chetu ambacho tutakisoma kiko katika kitabu cha Yohana. Kitabu hichi tu ni tunataka tuende kwa neno kwa dakika kidogo tu tuingie katika ibada ya meza ya Bwana. Bwana asifiwe. Ibada ya meza ya Bwana ndio tutamalizia. Naona masaa yetu sio mbaya. Masaa yetu sio mbaya, kwa hivyo tuko na time nzuri. Tunaweza enda kama dakika 15 na ibada hii nyingine ya meza ya Bwana tuiende pia kama 20 minutes ama 25 na itakuwa ni vizuri. Kitabu hiki ni cha Yohana 15, tunaanzia mstari wake wa kwanza. Yohana. Amen. Yohana pale mwanzo mwanzo tu, sio ile ya Ufunuo. Yohana, unajua kuna mara kadhaa inachanganyanga watu saa zingine. Yohana hiyo tu yenye iko karibu karibu hapo. Yohana 15 mstari wa kwanza inasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Mstari wa pili, kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Bwana asifiwe. Nataka uambie mwenzako kuwa mtu ambao uko na mazao. Kuwa mtu ambao uko na mazao.
Kuwa mtu ambaye uko na mazao.
Kwa sababu maandiko imesema vizuri, ukikosa mazao ama uonekane hauna ile seed ambayo ina grow vizuri, Mungu hakupendi ama haukubaliki hata katika society. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisani leo, siku ya leo nimefurahi sana kwa sababu hakika Roho wa Mungu yuko mahali hapa, na hekalu la Hema la Maombi tunaendaga na Roho na tunaamini sana Roho Mtakatifu kwamba anaweza fanya kazi kwa maisha ya kila mmoja. Bwana asifiwe. Bora umemwamini Mungu na kumpenda. Bwana asifiwe. Ni vizuri kugrow. Amen. Hebu sema ni vizuri kugrow.
Ni vizuri kugrow.
Yaani kukua. Amen.
Yes.
Example kama hapa kanisani, sio vizuri ukuwe mtu wa kawaida siku zote. Amen.
Amen.
Ni vizuri venye ulianza jana tu, baada ya leo na kesho tuone umeanza kubadilika. Yaani una grow. Amen.
Amen.
Kitu yoyote ambaye haigrow, hata kama ni wewe upande mahindi ikose kugrow ama upande chochote uone hakimeangi, kimekaa sana kwa muda mrefu, ni rahisi sana uende ukikate ukiondoe. Bwana asifiwe. Lakini kitu chochote ambacho kina grow vizuri, hata wewe mwenyewe unafurahi ukiwa mkulima. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninafurahi sana kwa sababu watu wa hekalu la Hema la Maombi nimeanza kuona mkigrow. Amen. Mahubiri ya leo inaongea kuhusu hiyo kugrow ni kukua. Yeah? Yaani kumea, mnamea vizuri. Yaani mnaonyesha ile uzao yenu kama, kwa sababu hapa tumeongelea mzabibu. Mzabibu ni mti fulani ambao unatokana matunda mazuri sana. Na hapa maandiko imesema wakati Yesu anajilinganisha na ule mti, anasema kwamba yeye ni mti ule wa mzabibu na sisi ni matawi yake, na matawi ndio inatoaga ile mazao. Amen. Na akasema kwamba mti ambao unazaa vizuri ama ile matawi ambayo inazaa vizuri huwa anaipendelea ama anaifurahia zaidi, kwa sababu mara mingi ni kupaliliwa, huwa anaipalilia zaidi ili ikuwe ya kufanikiwa zaidi. Lakini ile izai unapata anasema anaweza hata ikata ili kakauke ama iondoke, kwa sababu haina faida yoyote. Bwana asifiwe. Kitu chochote kukua, wacha nikuambie tu, hata mwizi ni vizuri kukua, mtu mwenye una grow kishetani ama kimungu. Bwana asifiwe. Kishetani ama kimungu ni vizuri kugrow. Unajua kuna watu wengine unapatanga hawasongi mbele. Amen. Unapata mtu kama kwa shetani kugrow ni hivi. Unaweza pata mtu ameanza wizi. Kuna jamaa fulani ambayo anatembeanga akielezea watu venye maisha yake ilikuwa pale alipokuwa mwizi. Bwana asifiwe. Mtu wa shetani ana grow namna hiyo. Mimi najua umejiuliza mtu wa shetani atagrow namna gani? Utapata mtu kama ni wizi ameanza, siku ya kwanza anaanza Kuiba sukari ya mama yake, anatoboa karatasi, ametumwa kwa duka, anainyonya anainyonya pale kwa kashimo na anapeleka sukari nyumbani, anaona haijajulikana. Kesho hii ingine anatumwa mkate, anatoa tutosti, anatoa katosti kamoja ama tuwili. Hiyo ni kugrow, anaenda ikigrow. Anatoa tutosti kama tuwili, anafikisha mkate nyumbani, anaona haijajulikana. Next time anaenda sokoni, anaenda anachomoa mtu kibeti, anaona hajaonekana. Si, huyo mtu si anaendelea kigrow. Haya, siku ingine anaenda mpaka kwa jirani, saa zile wameenda shamba huko chini, anaenda anapika chakula na anakula, wanaona tu moshi wakiwa huko chini wakilima, anapika na anakula na anaenda, anaona hajashikwa. Amen. Anaendelea tu kugrow. Siku ingine anakula mayai ya kuku nyumbani, anaona haijajulikana, anafunika ile magomba ya inaitwa ya nini hiyo, inaitwa kwa maganda ya mayai, anazika, anaona hajajulikana. Dakika ya mwisho unampata amekuwa professional. Hawezi kuja mara ya kwanza na ashike bunduki. Hapo ndipo ataenda kule mjini, ameporapora watu, ameona hashikanwi. Dakika ya mwisho unampata sasa yeye ni gangster. Bwana asifiwe. Anaanza ngeta kwanza, anatangulia ngeta kabla hajaingia gangster. Amen. Kabla hajaingia kwa ile ya bunduki, anaingia na kuwa mtu wale watu wa kuibia watu. Anakupiga ngeta na kutoa chenye uko nacho. Ni kugrow bado huyo mtu anazidi kunini? Kugrow. Dakika ya mwisho anaanza kuwa mwizi sugu. Wezi wengi, hata mwizi kama huyo mwenye anaitwa Kibera, mwenye anatoanga story yake saa zingine kwa watu kama Mike kutana na yeye, utaelewa kwamba alianza kwa mambo madogo sana, hakuanza kwa mambo makubwa. Amen. Kwa hivyo ni kugrow, ana grow. Hiyo kugrow ndio tunaongelea. Bwana asifiwe. Kuna Wakristo wengine unapata tu hawa grow, wamenyamaza tu, venye alianza tu kwa hivyo ananyamaza tu. Ukimuuliza wewe ni kitu gani unapenda kumfanyia Mungu, amenyamaza tu. Haongei. Amenyamaza tu, kuzubaa tu hivyo. Hiyo sio kitu kizuri. Ni vizuri kugrow, kukanyaga hatua baada ya hatua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni vizuri venye ulianza jana usikue hivyo leo. Na ndio tunasema wache tumfanyie Mungu kazi. Bwana asifiwe. Example kama Mwangi, naona anaendelea kugrow vizuri sana katika kanisa hili. Venye tulianza naye sio venye yako saizi. Bwana asifiwe. Amekanyaga hatua, nikimwangalia hivi naona amekanyaga hatua ya kukaribia ama ya kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wengi hapa hata wasanii wangu hawa ambao nafanyaga practice na wao, kina Evelyn, kina nani hao, kina Waithera, kina Nyambura wote, kina Shiko, venye walianza sio venye wako sahihi. Bwana asifiwe. Wanaendelea kugrow. Hata juzi tumepata tu mwingine mgeni hapa anaitwa Sharon, amekuja tu na tayari nimeanza kuona ameanza kukanyaga hatua, kukanyaga hatua. Hiyo inaitwa kugrow. Bwana asifiwe. Watu wengi hapa wenye nawaona hapa ninawajua venye tulianza, sio venye mko. Hata yule mama mwenye amekaa pale kwa mlango, asante sana kwa kushikilia kazi pale kwa mlango, kwa kuangalia watoto wetu. Mama yetu Samuel, Mungu akubariki sana. Tulikuwa na yeye katika ubatizo, alibatizwa na pia Samuel alibatizwa. Anaendeleaje Samuel? Ako sawa? Mungu ambariki sana na Mungu azidi kuwapea nguvu na upendo wa kufanya kazi ya Mungu. Hata wewe umegrow sana. Venye tulianza na wewe hii kanisa huku kwa hivyo. Hata tu sura yako inaonyesha kwamba siku hizi mambo iko sawa. Bwana asifiwe. Tunataka watu wa grow. Sasa hivi unaona hata watu, kila mtu anajua kwenda mbele za Mungu kuomba Mungu. Hiyo ni kukanyaga hatua katika wokovu. Bwana asifiwe. Na mimi mara mingi natakaga watu wa grow. Huwa sipendi kufungia watu vipawa zao. Bwana asifiwe. Nataka nione ukigrow. Venye ulianza jana isikuwe ndivyo uko leo. Nione kuna utofauti. Hata waimbaji wangu nawaambiaga, nafurahi sana wakati naona mna grow. Mtu kama Evelyn alikuwa sana hakuwa anaweza kuimba vizuri, lakini saa hizi yeye anaimba vizuri kabisa. Wengi hata hao kina nani, kina Nyambura, kina nani, naona wana improve vizuri sana. Hiyo ni kama kugrow. Na ndio niliwaambia hata siku ile nikamwambia tukua hapa practice. Kama mngekuwa hamuendelei vizuri ama hamugrow, ningekuwa hata nimeshasema hii practice iishe. Lakini niliona kuna kitu inaenda ikiwaingia na mnazidi kupanda juu. Ninafurahia sana hilo jambo. Bwana asifiwe. Na kanisa pia ni vizuri li grow. For example kama hii kanisa kuna wakati tumekuwa na mwongozo ambao haukuwa unaenda vizuri sana. Kuna wakati unapata mpaka kununua kitu kama hii mixer tulinunua juzi tukiwa watu wachache sana. Hatukuwahi nunua. Kanisa halikuwa lina grow. Bwana asifiwe. Jambo ungelipata jambo lenye lilikuwa miaka 2 iliyopita ndilo liko mpaka saa hii. Bwana asifiwe. Lakini saa hizi watu wa hekalu la Hema la Maombi wameanza kuonyesha kwamba wao ni mzabibu ambao unazaa. Bwana asifiwe. Kwa sababu matendo yenye mmefanya baada ya mwaka moja tu Baada ya kuanza kanisa fresh sasa tukiwa serious, watu ambao wako serious, tumeanza kuona kuna utofauti, kwa sababu mixer kama hii inapatikana kwa makanisa kubwa sana, speaker kama hizi inapatikana kwa kanisa kubwa sana, lakini mliwezeshwa ama mliweza kufanya lile jambo kuonyesha kwamba mmeanza kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwangi nimekutaja. Unakumbuka juu ya kunipendeza, juu nimeona umenishikilia kazi ya Mungu vizuri. Nilikuwa nimekuambia kwamba tutaenda wewe kwa ubatizo, wewe tutaenda na wewe. Tunakumbuka? Nilikuwa nimekuambia wewe tunaenda kufanya ubatizo na wewe pale kwa mtoni. Although naye brother Joshua naye akawa Mungu amemtuma na amekuja. Tukafanya kazi naye akanisaidia ile kazi. Bwana asifiwe. Kwa nini nilikuwa nimekuappoint? Kama ungekuwa mtu mwenye yuko laini vizuri, unajua singekutaja. Sijui kama unakumbuka. Bwana asifiwe. Kama ungekuwa mtu mwenye hujasimama vizuri, nimekuchunguza sana na nimejua umegrow kiroho. Amen. Umegrow kiwokovu sana. Sio venye ulianza. Saizi uko juu, uko kiwango kingine saizi. Amen. Na ninasikia hata saa zingine nakwambia bwana nunua hata saa zingine kasuti ama ka official shirt kama hapo kenye umevaa, kalongi ka material. Tunakuja sisi tunafanya kazi. Kama leo sasa kwanza nataka tupeane meza ya Bwana na wewe. Bwana asifiwe. Unajua ile ubatizo niliambia brother Joshua nisaidie. Sasa ujue meza ya Bwana tunapeana na wewe. Utanisaidia, utakuwa hapa. Sasa ndio nakwambia anza kubadilisha hii jinsi naipunguza lesani. Bwana asifiwe. Lakini tutaifanya. Sisi sio dictator. Haitafanya tukose kufanya kazi kwa sababu hata wokovu iko ndani yako, sio ndani ya nguo. Unajua watu wengine wanaamini lazima uvae suti ndio uonekane wewe ni pastor. Hakuna suti ambayo inaongeanga kwa wokovu. Hata hiyo unaweza fanya. Sasa nitaonyesha kwamba sisi sio dikteta, hekalu la hema la maombi, tutafanya kazi ukiwa hivyo. Bwana asifiwe. Asante pale kwa ubatizo. Baada ya brother Joshua kukuja akanisaidia na wewe ukakuwa pale ndio unatoa watu kwa maji. Tuliendelea vizuri sana. Hiyo picha tulirusha kwa internet. Asante sana hata dada Susan, naona ma comments zilikuwa kibao za kusema ibada ilikuwa sawa. Bwana asifiwe. Asante sana. Haukukuwa area, ulikuwa umeniambia sana unaweza kuwa kwa safari, lakini niliona nilizurusha kwa mtandao. Siku hizi hatufichagi. Tunaweka watu, wacha watu washindane. Unajua watu wakiona hata kama hiyo niliona iliwashangaza sana. Kai, kwani ziko shika watu kile bishop? Naambia siku hizi mimi ni mtumishi wa Mungu, hii dunia ni nini nyingine unataka kufanya hapa duniani? Hakuna kitu kingine cha maana isipokuwa kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Watu walikuwa wanauliza hivyo kwa comment, Kai, kwani siku hizi umekuwa bishop? Yeah, yes, nimekuwa bishop. Na aliongoza hekalu la hema na maombi. Na si lingi hiyo, na lingia kumtumikia Mungu. Amen. Amen. Na hakuna kitu kizuri kama maisha yako kuipeana kwa Mungu. Mimi niliwahi ambia Mungu, acha nikwambie tu kitu moja. Niliwahi ambia Mungu hata unibariki unifikishe kiwango gani, sitawahi ingia kazi yako. Amen. Niliwahi ambia Mungu hivyo kabla sijabarikiwa vizuri. Nikaambia Mungu mimi hata unipee milioni ngapi, hakuna siku utawahi pata ati siendi kanisa. Ati ama niweze kujifanya nimekuwa wa kifahari sana. Sasa kanisa siwezi enda. No. Naye Mungu kumbe venye alichunguza akajua hii jamaa kweli hawezi badilishwa na pesa. Akaleta pesa akaniangalia kwanza kama naweza badilika. Alipea pesa kwa kiwango cha juu sana. Mwenye wenye mnanijua mnajua maisha yangu yenye niko saizi. Amen. Akanipima, alikuwa ananipima. Amen. Alikuwa ananipima, akaona ni ukweli huyu jamaa habadiliki. Amen. Huyu jamaa kumbe hata akipewa hata apewe bilioni mzima, huyu hawezi change huyu. Huyu bado ni mtumishi wangu, atanyenyekea tu mbele ya madhabahu na anafanya kazi yangu. Bwana asifiwe. Unajua watu wengine wanakosaga kupelekwa kiwango kingine kwa sababu pengine Mungu akiangalia anaona wewe nikikupea saizi milioni 5, haki ya Mungu hautaingia kanisani tena. Bwana asifiwe. Na tunafaa sasa tuanze kufikiria hilo jambo kwa sababu tunaitisha baraka. Unafaa ujipime. Je, nikitajirika ama nipate kama milioni 5 ama 10, naweza kujenga kanisa mahali kama hapa kwanza penye tuko saizi? Unajua mimi Mungu kwanza ananipima sana. Kwa sababu mimi by the way sifai hata kuwa nahubiria kanisa yenye nakaa hivi. Nafaa nikuwe kwa kanisa ya kifahari sana. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ananipima. Utaniringia kwanza kufanya kazi yangu? Utajifanya kwamba hii pesa juu imekuwa mingi sana ama maisha yako imekuwa mazuri, nimekutengenezea maisha imekuwa smart. Je, utaniangalia unidharau? Utaanza kwenda kusimamisha gari kwa kilabu na kujifanya venye wewe ni mtu wa nguvu. Mungu akitazama moyo wako agundue hauwezi badilishwa na pesa, hakuna kitu yenye hawezi kukupea, kwa sababu maandiko inasemaga fedha na dhahabu ni mali ya nani? Na hiyo ni kumaanisha Mungu akikuchunguza moyo wako ajue hauwezi change, hakuna maisha yenye huwezi wekwa. Bwana asifiwe. Hakuna kitu yenye utapewa. Ndio unajua jamaa, hata nikimpa dhahabu, nikimpa hizi fedha, hata akuwe na ngapi, hawezi badilika moyo wake. Amen. Kwa hivyo nataka to grow. To grow ama tukue kiroho. Hebu weka mapenzi yako na Mungu karibu zaidi. Uambie Mungu hivi kama venye nilimwambia, Jehova, mimi sasa nimeanza kuomba baraka za ajabu, na hata unibariki unifikishe kiwango gani, sitawahi wacha neno lako kwa sababu ya pesa ama maisha yenye utanipea ya kifahari. Amen. Amen. Ukiomba hiyo na Mungu atazama moyo wako agundue ni ukweli, hata upewe ngapi hauwezi change. Mungu atakufikisha kila mahali penye unatamani. Bwana asifiwe. Mungu atakufikisha, bado hujachelewa. Bwana asifiwe. Bado haujachelewa. Kwa Kwa sababu dakika ya Mungu kukubariki, mwaka moja inatosha Mungu abadilishe mambo yako yote mpaka watu waseme umeingia Illuminati. Amen. So just siku watu wanatumiaga hiyo jina. Sasa hivi ukibarikiwa hapo ukiwa katika hekalo la hema la maombi. Sasa mimi nimebarikiwa tu nikiwa tu hapa tu. Amen. Mtu mwenye ananijua miaka 5 iliyopita akiweza jua vizuri maisha yangu venye iko saizi, anaweza asema ai, anaweza shindwa kumeendaje, kwani jamaa ameinuka mbio aje? By the way, watu wengi wanashangaa kwa sababu kuna watu wengi sana wananijua hii town. Amen. Wanajua penye nilianzia hockey, nikakuja nikaanza kwenda soko soko. Sasa hivi sasa maisha yenye niko sasa hivi, mtu akikuja iangalie hivi anasema hii ni kama ya minister ama hata zaidi ya minister. Bwana asifiwe. Amen. Lakini ni Mungu akikuchunguza jua hauwezi badilishwa na pesa, hata kosa kukupea. Akijua nyumba mzuri ya kifahari haiwezi kukubadilisha ubadilike, hawezi kosa kukupatia, atakupatia tu. Bwana asifiwe. Miaka 5 imepita tu na sio miaka 5 hata vizuri, ni kitu 3 years ago. Amen. Miaka kama 3 tu ile ndio imeenda kuisha. Amen. Kwa hivyo hata wewe Mungu akianza kukufanyia operation sahihi, achunguze moyo wako, atakupeleka kiwango chenye mpaka wengine wakiangalia watachanganyikiwa. Watashindwa. Huyu na si yule mama alikuwa anauzaga nini pale? Si ni mama mwenye anauzaga waru pale kwa barabara. Si ni mama mwenye anauzaga mandazi pale. Kwani kuliendaje? Watu wanamwambia huyo mama alianza kupika mandazi unga 2, lakini ilifika mahali anapikaga beli 10. Yeye ana supply mandazi kangumu huku ikote. Sasa kama anapika bundle 10, je, kila unga iko na kangumu ngapi? Piga hesabu. Ukipiga hesabu kila unga, kuna wakati nilikuwa naongea na brother Joshua. Ameifanya kazi ya hiyo, amekuwa akifanya hiyo kazi ya kangumu. Wakati kuna mkora alimuibia juzi. Na huyo mkora alikuwa hapa, amekuja hapa kanisani. Kanisa naye inakuwa na mambo. Kanisa imagine inaweza tembelewa mpaka na mkora. Amen. Mnakumbuka kijana alikuja kupiga keyboard hapa kidogo. Hebu Joshua kuja awaambie kuhusu hiyo jamaa venye alifanya. Dakika moja tu. Hebu kuja waambie, anapigaga kama unataka waambie unga moja kama imebakisha pesa fulani, uambie unga moja inabakisha pesa ngapi. Unajua utakuwa pengine utakuwa umetia mtu nguvu, unaweza fanya mwingine aanze hiyo biashara. Hebu mwambie hiyo kangumu unga moja peke yake ni pesa ngapi? Alafu mtu akienda pika beli 10 atakuwa anapata pesa ngapi kwa siku? Uniambie kama mtu mwaka moja hata kuwa milionea within no time. Uanze kuona ameenda na kigari kia kifahari, uanze kuona kwa kinyumba kia kifahari, na ni mwaka moja tu. Kwa hivyo dakika za Mungu kukubariki sio mingi, sio lazima ukae 10 years ndio ubarikiwe. Wewe unaweza sababisha ukae 10 years ama 20 years. Kwa sababu Mungu anaangalia, naona nikikupea leo haki ya Mungu hautaingia nyumba yangu. Hautawahi nitambua tena. Wewe utakuwa umepotea hivyo. Sasa anasema acha niweke weke kwanza mpaka siku yenye nitaona moyo wake uko na msimamo. Hebu ambie kidogo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tufanye hesabu kidogo sana. Unga kwa saa hii penye inauzwa bei kali sana ni shilingi 150.
150 penye ni bei kali.
Kweli?
Ya ngano.
Penye ni bei kali sana ya ngano. Chukua mafuta lita 2 itapika hiyo unga.
Hiyo ni ya pesa ngapi?
Hiyo ni shilingi 250. Umetumia pesa ngapi?
150 plus 250, 3, 4, 400.
Plus 250. 400.
Yes.
Hiyo unga kama mtu hajakuibia itakupea shilingi 800.
Unga moja itakupea 800.
Unga moja hivi. Shilingi 800. Profit.
Ni profit ama ni ukitoa ya sasa, ukitoa ya
Nasema kwa ujumla imetoa shilingi 800.
shilingi 800, toa sasa 150 ya unga.
Toa pesa ya unga na ya mafuta na ya kuni, tuweke hapo 100 ya kuni.
Tuweke tu kila kitu. Yaani hata ukiondolea iondolee namna gani, haiwezi kosa kukubakisha faida kama ya 400 hivi.
Huko na pesa yako kama shilingi 300.
300, mia karibu 400.
Sasa pika unga,
Na ni unga moja. Hiyo ni piece.
sasa pika beli moja 12
Beli moja iko na unga ngapi? Iko na unga 12. 12 mara ngapi?
mara tatu.
300, 300, 300 times. Tumesema tupige tena hesabu ya faida ya 300. Sasa kama umetoa gharama zote, 300 times 12 times 10 ni 3000, 3600. Hiyo ni beli moja. Amen.
Uko kazi au uko kazi?
3600 kwa beli moja, unga 12, uko na 3600 kwa beli moja. Beli moja iko na unga 12. Mungu akiweza kukufanikisha upike beli mzima ambazo ni unga 12, uko na faida ya shilingi 3,000 na shilingi 600. Kama umeondoa gharama zote. Per day.
Uko kazi.
Amen?
Uko kazi.
Amen? Sasa hebu niambie, Mungu akikupa favor upike beli mbili ama tatu, mwaka mmoja utakuwa wapi?
Bwana asifiwe. Watasema umeabudu shetani.
Watasema wewe ni mwabudu shetani. Hivyo ndivyo wanaanzanga. Hebu pigie brother Joshua makofi. Umepea watu idea. Tunataka tupee watu idea hata wenye wako nyumbani.
Hii maneno ya kushindana ukisema tu kuandikwa ndio unajua, badilisha mawazo bwana. Badilisha mawazo. Unaweza tajirika mpaka huyo tajiri wako mwenye amekuandika utajirike kumliko. Amen. Utajirike kumliko yeye huyo mwenye alikuwa amekuajiri. Anza kusikia venye mambo zako ziko ashangae. Bwana asifiwe. Si mimi nilikuwa mtu wa kuchunga. Kuna wenye tunakutanaga na wao nikiwa na gari na hawajainunua gari. Kuna jamaa mmoja alikuwa ameniandika mahali penye huku upande wa nyumbani. Alikuwa ananiangalia hivi mpaka anauliza, Sami, kai, wewe ni wewe mwenye tulikuwa na wewe kwangu mwenye ulikuwa unanichungia ng'ombe ya mahali mwingine? Namwambia ni mimi. Ananiambia kweli wewe, kweli kila mtu ako na favor yake. Bwana asifiwe. Yeye hajainunua gari. Sasa hiyo ni gari. Sasa hajui kitu kingine. Yeye anajua gari. Lakini zaidi ya gari kuna ingine ya bei kali karibu mara 5 ya gari sasa, lakini hajui hiyo. Sasa pengine siku moja ajipate ametembea ama amenini, ndio ajue kuna zaidi ya gari tena. Kwa sababu mtu akiona gari, siku hizi watu wanadhania kama maisha ya kifahari ni kuwa na gari. Sasa kuna kitu kingine zaidi ya gari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna zaidi ya gari, si mnajua? Kuna zaidi ya gari. Na hiyo yote ni Mungu kukupatia kibali. Amen. Sio kwa bidii. Sio kwa bidii. Mama ataanza kupika tu unga mbili hapa, atukie zinaisha haraka haraka, aamue kupika beli. Iishe. Siku ya pili aamue kupika beli mbili. Iishe. Apike tatu, nne. Tukiwa ameweza kupika tano.
Sababu ya kibali.
Amen. Inaitwa kibali.
Kibali.
Sio kwa bidii ati juu unajua biashara sana, Mungu anakupa tu kibali kidogo tu. Bora angalia moyo wako ajue huyu hata nikimpee milioni 1 ama milioni 5 haezi badilika. Kanisa la Hema la Maombi bado ataenda kama kawaida. Ataenda ataabudu kama kawaida, atakuwa praise and worship, atanyenyekea, hata atakuwa mwalimu wa Sunday school kama kawaida. Hataona kwamba pesa milioni 5 ama milioni 10 imefanya kwamba asifunze watoto. Amen.
Amen.
Ataona hii milioni 5 ama 10 haifanyi aone kusimama hapa ni ujinga. Kwa sababu Mungu akigundua tu kwamba ati ukiona umefika milioni 10 ama milioni 5 aone ati unaona kusimama hapa ni ujinga, sasa hawezi kukupea. Amen.
Amen.
Haezi, kwa sababu anajua tayari utaanza kujiona. Lakini akigundua kwamba hawezi jiona, hata unaweza fikisha milioni 100. Kwa sababu anajua moyo wako haubadilishwi na pesa. Akichunguza tu ajue huyu kwanza, kama ni hekalo la maombi alibarikiwa, anataka aone kama utaanza kudharau kanisa. Juu badala ya kudharau nafaa uanze kuinua kanisa. Kanisa kama hili tumekuwa tukisema Mungu tu akitubariki tutakuwa na kiwanja. Unafaa sasa wakati umebarikiwa zaidi nunua hata hiyo kiwanja peke yako. Ndio ibaki ile kitu ambayo inaitwa kwamba umepanda msingi wa pesa zako, kwa sababu hizo pesa ni Mungu amekupea. Unajua mimi kuna mahali nafika nasema hizo pesa ndio unaona hata wakati tunajitolea mimi sikosagi kujitolea vizuri. Kwa sababu hizo pesa ni Mungu amekupea, na akitaka kukunyang'anya ni dakika. Ukilingalinga nazo ama achunguze aone hizi pesa zitamharibu huyu. Kukunyang'anya ni dakika moja. Anaweza leta mambo za kufanya zianze kuisha. Amen. Venye lileta fedha ya zikuje, anaweza leta mambo sasa ya kuziondoa.
Amen.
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 Hebu waambie kuliendaje tena hii kijana mwenye alikuwa amekuja hapa?
Bwana asifiwe.
Kuna kijana anasikia amefanya mambo si hapa na ni juzi tu tumekuwa na yeye hapa.
Acha nikwambie mtu wa Mungu, unapokuwa na kibali, shetani naye anainuka, anashika rungu kuangamiza ile kibali. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu akisema ndiyo, hakuna wa kusema hapa hapana. Bwana asifiwe. Mimi nimefanya kazi na vijana mpaka nimechoka. Napea huyu kazi, wiki moja anaona pesa ni mingi, anaenda nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Naleta mwingine, nampea kila kitu, nyumba, chakula, nini, ndio atulie. Akiuza aone 5,000 anaenda.
Watu wenye wanakuwa na tamaa ya watu, na unajua siku zote ukiwa na tamaa na pesa za watu hautawahi pata, hautawahi barikiwa. Hata ukijaribu jambo lako halitawahi faulu.
Bwana asifiwe.
Hiyo ni njia nyingine ya kujua kama unaweza barikiwa ama hauwezi barikiwa.
Sasa kuna kijana nilikuja naye hapa akaguzaguza keyboard.
Na alikuwa anaguza keyboard vizuri sana.
Unamkumbuka? Unamkumbuka wenye walikuwa hiyo Sunday?
Na nikasema huyu ni sonko yake. Unakumbuka nikisema ni sonko yake? Alikuwa amemwajiri kwa hiyo kazi yenye tumeongelea.
Tulikuwa tunafanya na hiyo kazi. Na nashukuru Mungu sana sababu ilikuwa nimpee pikipiki ya aanze kusupply nayo, lakini kitu ingine inaniambia hold kwanza, auzie tu hapa roka kwanza.
Kumbe angeenda mpaka naye.
Bwana asifiwe. Na walikuwa wamekuja wangapi?
Wawili.
Wawili. Sababu nimefuga makondoo na ng'ombe, nikamwambia wacha huyu mmoja ashikilie pande ya kufuga makondoo na ng'ombe, na mwingine aendelee na kupika, na tukaelewana.
Ng'ombe na huyu mwingine apike. Huyu mwingine apike.
Lakini wanaishi nyumba moja, nimewapea nyumba na kila kitu na chakula wanapewa. Yaani ile mshahara yao hawaguzi, wanaweka kwa mfuko.
Ni ya mfuko peke yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja huyu kijana wa kuchunga alitembeza kondoo Kurudi zilikuja na kondoo mwingine mgeni mwenye si wangu. Nataka uone shetani njia yenye anapita. Kuja na huyo kondoo, akaniambia na leo kuna kondoo fulani sijui ni wanani amenifuata na nimekuja naye. Nikamwambia wangu pia wanapoteanga. Na wanapotea wanakaa hata miezi na wanarudi.
Na sasa lazima wanarudi
Kwa hivyo hata wewe utakuwa unaenda na yeye, kama mwenyewe hajapatikana unarudi na yeye.
mpaka apate mwenyewe na yeye.
Alifanya hivyo wiki moja. Siku yenye tulitoka hapa na huyo kijana, nilitembea kwa nyumba yao tukakaa. Yule kijana akaniambia, sasa juu tumekaa na huyu kondoo sana, si tumuuze atuondokee. Nikamwambia hiyo itakuwa ni kulaani zangu, sababu wakati zitapotea pia zitauzwa.
Ni makosa. Yes. Hazitarudi.
Kwa hivyo sitaki kusikia vitu kama hiyo. Nikampea hadithi kidogo, yangu ilipotea.
Kurudi.
Kurudi ilienda ikakaa mpaka nikasahau. Kurudi ilirudi na watoto mapacha.
Wow.
Ilienda nikasahau na tukakaa miezi, kurudi ilirudi na mapacha.
Na hukugundua hii jamani mkora tangu siku hiyo, kwa sababu hii ingine si imekuwa baadaye sasa.
Sasa tukakaa siku mbili tatu, akafanya kazi. Siku aliona ameuza vizuri,
Wanaenda na pesa ya beli mzuri.
na wakaungana na ule wa kuchunga. Walienda wakatafutia ile kondoo market 5,000 wakauza, pamoja na yangu ya kazi na stoko ya unga yenye ilikuwa na mafuta.
Nitaka kutokuaminika. Kwa hivyo mkiona kila mtu
Na wakaenda. Sasa wacheni niwaambie, kibali kinakuanga na vita. Ukipewa kibali, kaa ukijisikia, usilale, sababu maadui ni wengi wa kuangamiza. Sababu huo ni mzabibu umeanza kutoa matunda. Na mkumbuke niliwaambia, wakati mti unatoa matunda, vijana wanapita mawe.
Yeah.
Bwana asifiwe. Ndege akikuja anadunga dunga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo shikilia kenye Mungu amekupea. Bwana awabariki.
God bless you. Tupigie Brother Joshua makofi mazuri. Mungu akubariki sana. Kwa hivyo mkiona kila mtu amekuja hapa, msidhanie watu wote ni wema. Kanisa inaweza ingia mtu yeyote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.